Kwetu popote mahali ulipo, karibu katika kipindi chetu kipendacho cha mahojiano ndani ya Jamii Radio Gumzo Kuu, ambapo leo hii tutakuwa tunazungumzia mambo haswa hususan uongozi. Leo tuko na mama wote Alice Ajikon ndani ya Jamii Radio na tuko naye live maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na leo hii atakuwa akitueleza je, kazi yake ambayo anaitarajia kuifanya itakuwa namna gani, alafu pia kuna changamoto ambazo pia atakuwa anatueleza na pia maoni yake ama mtazamo wake kupitia wadi ndogo hii ya Lodwar.Township atakuwa anatuongoza vipi. Yote 9 10 ni hapa ndani ya Jamii Radio. Haswa katika uongozi wako mheshimiwa, je, matatizo kama vile akina mama wajane utakuwa unaweza kuwasaidia kivipi, ama nawe ukishaingia kule utakuwa umefunga masikio pia na wewe pia usikii kilio?
Hapana kabisa, kwa sababu mimi ni mama ambayo nawajali sana hawa kina mama. Mimi nitakuwa nawatembelea moja kwa moja na kuwauliza wanataka kusaidiwa aje, kwa sababu wakati mtu anafunguka mwenyewe, kama anaweza kufanya biashara, ili niweze kujua hiyo biashara nitamsaidia aje aweze kufikia hiyo biashara ili iweze kumsaidia.
Pengine kuna hili tatizo pia la wale watoto mayatima pia. Utahakikisha namna gani kwamba watoto pia nao wanapata maswala asua ama anapata kuishi kama vile angelikuwa na wale wazazi wake wa mbeleni?
Hakika kweli kabisa, kama mimi au watoto mayatima nitajua vile nitaweza kuwasaidia kabisa na kuwaweka kwa njia ya upendo, ili hawa pia waone hawa pia wako na wazazi. Hiyo ndio tamanio la moyo wangu, hao watoto nitawasaidia asilimia. Hiyo ndio tamanio la moyo wangu.
Pengine tu kwa mbunge ama mbunge ambaye atakuwa anaingiaingia ama yule gavana ambaye atakuwa akiingiaingia, tumeona kumekuwekwa na uongozi wa mheshimiwa Josephat Koli Nanok. Je, wewe unampigia vipi mfano wa kiongozi wetu wa kaunti ya Turkana ambaye ndio gavana wa kwetu Koli Nanok?
Kweli kabisa, Koli Nanok pia mimi naweza nikasema hivi, Koli Nanok pia ni mwanadamu na aliajiri watu kwa wingi wa kuweza kumsaidia kazi. Maybe wale wamemfail sana ni wale watu yameweza kuwa akiwaajiri, lakini kwa kweli kabisa, kwa maoni yangu, Koli Nanok amekuwa ni gavana ambaye amekuwa akijali watu na amekuwa akiwafikia watu wale anawafikia na amekuwa akiwasaidia, kwa sababu Turkana County imeangaza kwa sababu ya uongozi wa Koli Nanok.
Kwa serikali watafanya kazi. Wale ambao wanataka kufanya siasa wametoka, na ninawaombea Mwenyezi Mungu popote wako, hata wale wanatukana mimi nawaombea Mungu, ndio Mungu awaendelesha kutukanana na wakose hiyo kiti.
Ndani ya Jamii Radio. Leo ninakuuliza kwamba nimeona katika mwaka huu mambo yamebadilika sana. Nimeona akina mama wengi wamesimama, lakini nashindwa sana kuona kuna wengine ambao tukijaribu kuangalia wamekata tamaa. Sijui ni sababu ya nini. Pengine mheshimiwa, jambo kama hili wewe pengine matatizo umeyaona yamekuwa wapi jamini?
Okay, kweli kabisa, kama kina mama tunashindwa hata pia ni nini, na Mungu ni kama anatuzungumzia kama kina mama tusimame katika uongozi huu, lakini sana sana katika mrengo wetu wa Kenya Kwanza naona wanavunja wamama mioyo kusimama. Kweli kabisa ninashindwa ni kwa nini tunadharauliwa kama kina mama, na mimi ninaomba tu mheshimiwa wetu William Samoei Ruto ujali kina mama jinsi ulivyokuwa umepangia katika ajenda yako, kina mama watakuwa katika uongozi wako kwa wingi. Sikubali kina mama tunyamazishwe kwa sababu wanaume wanaona sisi hatuwezi. Tulinunuliwa ya kutosha, hata mimi ni mmoja wao yule nilisimama na kiongozi nikamuombea kwa kupiga magoti, nikatembea nikimuombea kura, lakini alinisahau mpaka leo hii. But mimi nawaelezea kwamba piga kura kwa kiongozi ambaye roho yako inataka, na upige kura kwa kumchunguza alikusaidia nini. Uliwahi pata school fees kutoka kwake? Uliwahi pata ajira kutoka kwake? Aliwahi kukutembelea hata kukuambia asante kwa ile last kura ambayo ulimpea? So nawaomba tu tupige kura kwa upendo na tupige kura kwa kiongozi ambaye atatusaidia.
Uongozi hautaki hasira, hautaki kiburi, hautaki majivuno, ndiposa mama wote anazidi kung'aa ndani ya Lodwar.Township. Wadi hii inamtambua kwa mazuri zaidi. Mimi ni Silas Rubani, jioni tulivu.